Kwingineko, huenda maelfu ya wafanyabiashara wa soko maarufu ya Chebkube inayopatikana katika mji wa Bungoma wakawa katika hatari ya mkurupuko wa magonjwa. Na mpisha mwanahabari wetu Claire Nyako na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Hii ni baada ya kampuni maarufu ya NZOWASCO inayosimamia maji soko hilo kuikata maji kwa ghafla kwa kile ambacho kulingana na usimamizi wa soko hilo ni kinyume na maelewano ya hapo awali.
Na hawajakuja tu hivyo, wamekuja na maaskari na mabunduki, wamekuja kukata maji. Tunawauliza, mbona mnakata maji? Wameambiwa wakuje wakate maji. So sisi tunauliza kama Chepkube, tunakatiwa maji kwa bili ya nani? Kama wao wameleta maji hapa kwa soko yenye inaitwa maji ya soko, it is like 4 months. Hiyo miezi 3 walifunga maji, haikuwa inatumika, tukabaki tukiwadai ndio wakafungua.
Wafanyabiashara hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Bernard Makoha sasa wanaiomba serikali ya kaunti ya Bungoma kupitia Wizara ya Biashara na Viwanda na ile ya maji kuingilia kati kabla wafanyabiashara hao hawajachukua hatua.
Sisi kama wafanyabiashara wa Chepkube hatuna deni hata shilingi moja, lakini tulikuwa tumeomba hawa ambao ni wenye wanachenga hapa kwa sahi, contractor mwenye hapa atusaidie kulipa. Walikuwa katika ile hali ya process wakuje kulipa hili deni, wakasema kwamba wakaambia director wa maji aandike barua iendee minister wa roads ambaye ni Bwana Silungi pamoja na ofisi husika, ili waforward hii barua mbele ya kusema kwamba hii soko inadaiwa pesa kiwango fulani. Huyo jamaa hajafanya hivyo mpaka sasa. Kitu chenye amefanya ni kuja kutukatia maji. So kwa kauli moja, wafanyabiashara wa Chepkube wamesema ndio kilio chao kisikike.
Vilevile wamesema kuwa kukatiwa maji huko kunalemaza shughuli ambazo zinaendelea za kukarabati soko hilo. Hivyo basi wamemtaka mkurugenzi mkuu wa kampuni ya NZOWASCO kuyarudisha maji hayo upesi.
Wetu tumewaalika, yaani sisi ni watu wa maendeleo na tuna focus vitu za mbele. Tunashangaa jamaa anakuja kukata maji. Kitu cha kwanza ningeomba ofisi husika, ikiwemo ofisi ya DRED, ikiwemo ofisi ya revenue, wakiwemo ofisi zingine kama za lands, wakae pamoja, watuambie hili swala limekujaje likatufikia sisi wenye hatuna hatia.
Wa Kenya muingilie kati. Hapa ni Bungoma County, katikati ya town katikati, na hatuna maji. Kupata hata hii soko kujengewa imekuwa shida, kwa sababu contractor atachenga ache soko ambaye hakuna maji.
Kadhalika wamedokeza kulemazwa kwa baadhi ya shughuli za serikali ya kaunti ya Bungoma iwapo serikali hiyo chini ya Gavana Lusaka haitashirikiana nao kutatua kero hilo.
Wakati walikuja kufungua tena baada ya sisi kustruggle kwenda kwa hizi ofisi tofauti, ndio wakakuja wakafungua maji. Walipofungua maji, hiyo maji ikaanza kutumika na wale watu ambao wana contractor mwenye anajenga soko. Ikatumika kwa one month, wakakuja wakasoma mita. Waliposoma bill ikawa shilingi 11,000 with some hundreds, wakalipa. Kuna message kwa simu, tukaanza kesho yake maji ikaanza kutumika.
Juhudi zetu za kumfikia mkurugenzi mkuu wa kampuni ya NZOWASCO ziligonga mwamba. Kinachosubiriwa ni zile hatua ambazo wafanyabiashara hao waliokerekwa watazichukua. Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Claire Nyako.